Pole na kazi sasa.
Asante, nguvu, nguvu, tunatumika nguvu.
Ndio, ndio. Kweli naona.
Papa karibu.
Asante.
Ikala, ikala papa.
Ndio, asante.
Ikala papa.
Ah, bwana Papa.
Ndio papa.
Kazi naiona.
Nguvu, nguvu, nguvu.
Kazi naiona Papa.
Nguvu papa.
Sasa nilikuwa na shida na mwenye hizi meli.
Ah, mie ndio natumika na meli yote natumika mie.
Niambia mwenye hizi mali anahitaji bia, anahitaji mtu wa kuweka ubia naye kwa ajili ya kazi share, ndio.
So sheha, sheha. Problem hakuna papa. Njoo umenikuta mimi mambo yako yanafanyika. Mpaka wewe unakwenda unafurahi papa. Sio vile.
Ndio, sasa mimi kwanza hapa nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kukodi kwanza ili kubwa ili.
Oh, lile. Wewe ukodi lile kubwa.
Ndio.
Uko na makuta wewe.
Nataka niende nayo Burundi.
Uko na makuta? Makuta mingi sana ile papa.
Kikubwa ni maelewano. Maelewano ndio kila kitu. Kwa hii hapa mimi naamini ndio inaweza kanifaa.
Wewe huko Mtanzania.
Ndio.
Watanzania mko jeuri sana, mko jeuri sana. Wewe unaweza kutosha makuta ya kuuzisha ile pale.
Hapana, hapana. Mkikaa mkaelewana sio jambo gumu, sio jambo gumu, ni jambo la kawaida sana.
No problem. Kuta no problem.
Sasa kwa hiyo utaratibu umekaaje kwenye hii hapa?
Ah, unafahamu juu ya mambo ya serikali. Kuko na serikali, nchi iko na wenyewe.
Ndio.
Ndio nafahamu ile mambo. Sasa kama ndio nimeona umependa ile pale.
Ndio.
Kama umependa ile pale tunafanya biashara na ile pale. Sasa papa, kama hatujafanya biashara, tunaenda tunamwona mtu wa serikali anapaswa kufahamu mambo.
Ndio. Hata mimi najua, hata mimi najua.
Anapaswa fahamu hii mambo. Njoo kuko na kitu kidogo, nafahamu? Unafahamu ile mambo. Kuko na kitu kidogo, unatosha makuta kidogo, unampatia yule mtu analemba karata, njoo vile.
Kwani mtu wa kuandika ile mikataba yeye anapatikana wapi?
Hapo julu, tunapandisha hapo julu. Tunamwona ule mtu. Ule mtu hata hana probleme.
Hata mimi hadi nafika hapo na maana nimeshajipanga. Ni jambo ambalo ni kumaliza tu kazi. Ndio kukuletea ndio
Umebeba makuta?
ni shilingi ngapi inahitajika kuandikishana kwanza?
Laki moya, laki moya. Kama uko na laki, tunaandika mbele.
Okay. Unajua
Oh, Watanzania mko na makuta mingi sana papa wangu. Njoo naona ile mambo. Ah, papa, wewe uko mfa biashara? Uko unafanya biashara?
kwa
Oh, yeah. Watanzania mko na makuta mingi sana. Njoo naona hii mambo. Mko na makuta mwe. Unaona imetosha pa mbele papa.
Sasa mimi nafikiri hapa sasa hivi tushamaliza, kilichobaki ni kwenda kwa mwenyekiti.
Chunga mbele papa. Kuko na watu tunafanya, tunapaswa kumaliza hii kazi. Tumalizie mzigo. Hii mambo yaweze kwenda mzuri papa.
Hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba unajua mnapopeana vitu hamwezi mkapeana kienyeji bila hata kuandikishana. Sasa sawa, si tunaenda kwa mwenyekiti tukaandikishane.
Njoo umetosha papa. Papa, no problem papa. Njoo tunaenda, tunafanya, unabeba vintu yako, unaondoka papa.
Sikiliza, sikiliza.
Papa.
Mimi bila maandikishano hakuna.
Papa, juu ya nini papa?
Bwana sikiliza.
Paswa kufanya kazi kidogo papa.
Kwa hiyo imeshakuwa ugumu tena kwenda kuandikishana.
Juu ya nini papa?
Leta hela yangu. Rudisha basi hela.
Papa.
Rudisha hela.
Papa, uko na mambo papa, kuko na mambo unapaswa kuelewa.
Sikiliza. Nimetoa tukaandikishane. Sasa kama imeshindikana kwenda kuandikishana, rudisha hela yangu. Bila kwenda, leta pesa.
Nijua papa, njua nini papa?
Rudisha pesa.
Acha bwana wewe.
Miki. Mimi niko maskani hapa. Unajua nimekusubiri muda mrefu sana. Sasa ile mitego kule unajua inatakiwa kufumuliwa alafu ifungwe upya kwa sababu tunatakiwa kuingia ziwani leo usiku.
Ndugu, habari hizi? Samahani.
Samahani kwa kukatisha maongezi.
Haya poa. Ngoja basi, ngoja nakupigia, kuna mshikaji anakuja hapa. Vipi?
Samahani asante.
Mkuu karibu.
Samahani ni kukatisha maongezi.
Hamna shida, hamna shida.
Bwana samahani, namuulizia kuna jamaa mmoja hivi kama amepita hii njia. Ni mweupe hivi. Anaongea ana lafudhi ya Kikongo Kikongo hivi. Ukimtazama. Mimi nimetoka Mwaloni na amepita hapa, nimeangalia hizi nyayo.
Bro. Kuna nisikilize basi. Papa.
Na anajiita Mkongo, ndio.
Imekuwaje?
Kuna jambo limejitokeza kule kule ziwani kule. Umeona? Sasa baada ya kutokea hilo jambo amenikimbia. Sasa alivyonikimbia mimi siwezi kukimbizana naye, yeye ana mbio. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia nyayo.
Sikiliza bro, sikiliza. Mimi nishakuelewa. Wewe umepigwa.
Na huyo Mkongo.
Wewe umepigwa. Alafu sijui huwa anawapigaje yule jamaa.
Unajua kuna mabango wameandika wanahitaji mwekezaji, na nilivyofuatilia yeye akasema
Wewe sikiliza. Mimi Wampembe hapa, mimi mwenyeji. Unaelewa vizuri? Mimi mzao hapa. Sawa eh?
ndio.
Hakuna sehemu kumeandikwa kibao, labda akakuchora alafu kategesha kibao. Kifupi ni kwamba yule jamaa shughuli zake ni zifuatazo: wizi wa samaki, wizi wa mitego, wizi wa nanga, kupora pora tu watu, kuwatapeli watu kama hivi alivyokutapeli wewe.
Oh.
Na hivi juzi tu kaachiwa na sungusungu kwa huruma tu, kwa sababu yule jamaa sio Mkongo, sio sijui wapi wapi, katokea Tunduma. Sawa eh? Ana ndugu zake kule sijui anaitwa akina Nachisi tu, akina sijui Eliasi, Ayubu na nani nani sijui, kuna kipindi ndo walikuja kumdhamini huku. Yule ni tapeli.
Sasa huyu hapa amejichanganya.
Sasa bro, hayo mengine mimi siwezi nika Miki, nakuja sasa hivi. Bwana we, kuna bro kaja hapa naye kapigwa na papa. Blaza wewe umepigwa. Yaani kifupi wewe umepigwa. Sasa mimi kuna issue mimi nafuatilia sasa hivi ya mambo ya bro.
Asante, asante, ila huyu mbona nitamuonyesha huyu?
Sasa
Jamani. Halo.
Oya Salome, mtoto mzuri, uko wapi wewe?
Ah, sasa niko bichi bwana, nafanya mambo yangu, napunga punga upepo.
Bichi? Ah, nimetoka sasa hivi magetoni kwako hapo nimekukosa. Kuna boya mmoja nimemfinya friend na ila kinoma mtoto.
Ah, una hela sasa au ndo mambo tu yale yale unazingua? Ah, haya basi njoo kama una hela.
Okay, sasa hivi nafika hapo. Ah! Nakuja, nakuja mrembo, nakuja mrembo. Dakika mbili, dakika mbili. Ah. Basi dakika mbili sio nyingi, nipo hapo.
Okay, poa. Bye.
Oi, mrembo. Mambo vipi? Ah, wajua nilijua unanizingua.
Nakuzingua nini sasa?
Niambie.
Nikwambie nini?
Umepozi.
Hapa ni pesa tu.
Tulia. Leo mama nimekuja na nyekundu, nyekundu. Wacheki eh? Wacha, umeona?
Mbona nafikiri chache ziko pungufu sana hizi hela.
Jiwe hilo, jiwe hilo, laki hiyo. Cheki mtoto mzuri.
Inatakiwa 150,000.
Mrembo.
150,000 nitakuwa ongeze hapa hela ito. Bado imesota.
Acha kuninyanyasa hivi bwana.
Wewe
Unajua ninapokusotea wewe yani. Hiyo yenyewe ni.
usinichanganye, naomba ongeza hela.
Ya tena jiwe unasema alitoshi.
Hii hela haitoshi kwa sababu nilitoa hii hela naenda nayo. Ukatafuta nyingine uje uongezee.
Tuwe tunaelewana wakati mwingine basi.
Ah, mimi naenda bana.
Okay. Tulia basi mrembo.
Unaongea.
Tulia tuyajenge basi.
Ipo hela. Ongeza basi.
Tulia, hapa hela ipo.
Basi toa sasa.
Sasa sikia.
Basi fanya mambo basi. Fanya mambo basi.
Sikia juzi ile si nilikwambia ni 30,000 juzi ile.
Ipo kwenye simu yenyewe nakutumia.
Kwenye simu eh? Naomba unitumie sasa hivi.
Ila unanyanyasa sana.
Sasa hivi naomba unitumie hiyo hela.
Ila unanyanyasa sana bana. Wakati mwingine angalia.
Vitu vizuri nitakao ugharamie bwana.
Ya mwanamke anakusotea wewe.
Lazima unisotee. Usione nimependeza na gharamiwa.
Aya aya aya. Aya basi nipatie namba nikutumie nyingine basi. Da.
07 40 18 60.
07 40 18 60. Mbona namba sio yako?
Bwana, namba ya kakangu hiyo.
Okay. Ana jina Sanga.
Sanga.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Okay. Tayari ishaingia hivyo. Mambo si haya. Eh? Wacha. So mzuri.
Na hii simu, una simu nzuri.
Kama kawaida.
Hii simu nataka uniachie mimi demu wako bwana, na yenyewe nibaki nayo.
Unaona sasa manyanyaso sana baby.
Bwana, mambo gani na wewe bwana?
Umezidi manyanyaso bana. Umezidi manyanyaso bana.
Hapana. Na bwana
Ah, simu tena bana. Ila sio poa.
Mimi sina simu nzuri bwana.
Ila sio poa.
Haya.
Haki ya Mungu leo nakula mtoto wa Kikinga, mtoto mkali. Eh?
Wewe si ni Mkongo, ni Mkinga.
Mimi sio Mkongo.
Kwa leo umeshakuwa sio.
Mimi sio Mkongo mimi.
Sasa sikiliza. Jana nilikwambiaje? Hela yangu si ndio hii? Na ile hela kwenye simu ndio hii.
Simu yangu?
Na hii simu sio simu yako tena, ni simu yangu mimi. Hii simu ndo fidia ya kukutafuta wewe pamoja na hela iliyomo kwenye simu. Pesa ya mkinga huwa iliwi. Wewe unajifanya Mkongo eti unakula hela mkinga wewe. Wewe unajua mimi hii hela nilitafutia wapi? Sasa sikiliza. Hapa nakuruhusu uondoke. Usije ukageuka nyuma. Na ukigeuka nyuma na kugeuza mlupo pumbavu. Potea. Alafu nimelikosea hiyo. Ili nitakia nigeuze ngalawa. Ndio niwe navulia vulia humu hivi. Hata unamgeuza nanga tu.